Hili ni gari ambalo linatumika kubebea watu waliopata ajali au waliopata dhoruba. Sisi tunasema ni gari la emergency ambalo linatumika kumpeleka mgonjwa katika hospitali ili kuweka mazingira sahihi ya kunusuru maisha yake. Na sisi leo tuko hapa katika semina hii ambayo inatolewa na madaktari bingwa kutoka Marekani, wanapewa maaskari wa usalama barabarani. SQF imefanya kazi hii ya kusimamia zoezi hili la utoaji wa mafunzo haya, na mimi niko hapa kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Leo wameletewa gari hili linaitwa ambulance ambalo lina vifaa vyote kama unavyoliona, na wamepewa mafunzo hapa. Na hapa tutazungumza na ambaye ni moja kati ya wakalimani au madaktari ambao wanahusika, watuambie ni nini hapa ambacho walichokuwa wanawaelezea hawa ndugu zetu maaskari wa usalama barabarani. Mimi ni Daudi Samuel, mtoto wa Seremala, na hii ni SQF TV.
Hii ni sehemu ya mafunzo haya ya kutoa huduma ya kwanza ambayo tunaitoa kwa askari wetu wa usalama barabarani, na hatua tuliyoifanya sasa ilikuwa ni kuwaelekeza namna ambayo wanaweza wakasaidia timu ya matabibu wanaokuja na ambulance kwenye eneo la tukio la ajali. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumejifunza na vitu vya muhimu zaidi ni jinsi ambavyo wanaweza kumsaidia mtu aliyekuja na ambulance kumchukua mgonjwa kutoka kwenye eneo la tukio baada ya kupewa huduma ya kwanza na kumpandisha kwenye ambulance, na ni wakati gani wanaweza kutafuta mtu ambaye akasaidia kuambatana na wale watu waliokuja na ambulance kumpeleka majeruhi hospitali kuendelea kupata huduma zaidi za kitabibu.
Nimefurahi kupata haya mafunzo, maana mfano ambulance binafsi naionaga tu ikipita, lakini nimeweza kuiona leo ndani, vifaa vya ndani, ni watu wangapi wanaingia ndani ya ambulance, yes, wahusika na jinsi ya kutumia hichi kitanda, jinsi ya kukiingiza, kumweka mgonjwa anakaaje, na sio wagonjwa wote tunatakiwa tuwabebe. Wengine unaweza ukaweka kwenye shuka, mwingine akashikilia kwenye miguu, mwingine kichwani, tukamrushia, lakini tunahesabu kwa pamoja, then tunamweka ili asiweze kuumia sehemu zingine. Mimi naona tu viongozi wetu watusupport, ikitokea elimu kama inahitajika sisi kupata au wenzetu kuipata hii elimu, then watusupport kama hivi walivyofanya kwetu. Imehitajika elimu tupate, wametuleta, tumepata elimu. Kwa hiyo iendelee hivyo hivyo kwa viongozi wengine, wasaidie askari wao waweze kupata elimu.
Katika siku ya leo kama mnavyoona, tumeweza kupata pia vitendea kazi ambulance. Tumeona namna ya kutumia vifaa vilivyomo ndani yake, hivyo inatusaidia sisi tunapokuwa katika eneo la tukio, namna ya kutoa msaada kwa majeruhi, kuepusha madhara zaidi na kuokoa uhai wao kwa ujumla. Tumeweza kuona ubebaji na ushikaji wa vitanda hivyo, namna ya kuwafunga majeruhi hawa. Hivyo ombi na rai kwetu, vifaa hivi viwe vingi zaidi na response ni ya mapema zaidi mara wanapopata taarifa kwamba tukio limetokea. Hii itasaidia kupunguza idadi ya vifo na kuepusha madhara zaidi kwa hawa majeruhi ambao wanakuwa wanapata ajali katika tukio fulani.
Hapa baada ya shughuli nzima ya leo, sisi tunafunga ambulance hii tayari kuhitimisha mafunzo ambayo yanaendelea hapa. Mimi ni Daudi Samuel, mtoto wa Seremala, na hii ni SQF TV. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili watu waendelee kupata elimu kama hizi. Kwaheri sana.